Wanasema hayawi hayawi ni sasa tayari yamekuwa rasmi. Klabu ya Simba imeweza kumtambulisha kiungo mkabaji raia wa Senegali ambaye ametambulishwa hii leo. Simba ni kama ameenda kutibu tatizo ambalo wadau wengi waliweza kutoa maoni mengi kuhusiana na eneo hilo. Sasa rasmi kiungo mkata umeme, kiungo mkabaji ametambulishwa unyamani. Naam, mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu Medito Misana kuweza kuangazia takwimu na historia ya kiungo mkata umeme ambaye ameweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hii leo chini ya kocha mkuu Benchika ameweza kumtambulisha. Beni, tuanzie hapa takwimu, lakini pia na kile ambacho amekifanya mchezaji akiwa na klabu tofauti tofauti kinazungumzaje? Ujio wa Babacar Sarr katika wekundu wa Msimbazi unaenda kuitibu tatizo la eneo la safu ya kiungo mkabaji kwa kiasi gani kunako wekundu wa Msimbazi?
Cha kukaba ndio.
Beni, kabla hatujaenda mbali kuangazia kiundani zaidi, takwimu za Babacar Sarr zinasema kwamba amepita katika vilabu sita, lakini vikiwemo vilabu vitatu vinne visipopungua vinne katika taifa la Senegal, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza klabu ambayo alipita Pape Ousmane Sakho Teungueth, yes.
Teamwork. Yeah.
Lakini mara baada ya hapo aliweza kucheza kunako ya AS Pikine ya huko huko nchini Senegal. Mara baada ya hapo alicheza Mbour Petro Cote ya huko huko nchini Senegal, lakini pia aliweza kuichezea klabu ya pale nchini Tunisia Olympiacos de Beja ambaye aliweza kuitumikia misimu miwili. Baada ya hapo akajiunga na USM Alger, USM Monastir ambayo ni tunaweza tukasema kabla hajajiunga na Simba mara mwisho ameweza kuitumikia USM Monastir katika karia yake ya soka.
Yes, Monastir. Yeah. Yeah. Na mkataba wako ulikuwa una expire, uli expire Novemba 3, 2023.
Tuanzie hapo Beni, kwa takwimu hizi. Naam, maana yake amechukuliwa akiwa free agent.
Kiwa free agent ya.
Naam.
Na ni kwa kipindi hiki huwezi ukapata mchezaji ambaye anacheza moja kwa moja.
Yes.
Yaani kumpata mchezaji ambaye ana performance ya juu na ukampata kwa bei rahisi ni changamoto. Kwa hiyo kumpata mchezaji ni free agent ni kitu rahisi kwa kama hivi Simba kumchukua.
Naam. Naam, hebu tuanzie hapa tuzungumzie ujio wake kwenye klabu ya Simba.
Tukianza safari yake na alikotoka, tunafahamu US Monastir nguvu yao kwenye soka la Tunisia. Tukirudi kwenye labda huko alikotoka, ligi ya Tunisia inachezwa kwa makundi. Kuna kundi A na kundi B. Sasa kwa mujibu wa timu aliyotoka, anatoka US Monastir ambayo iko kundi A.
Naam. Timu ya mwisho kabla hajajiunga na wekundu wa Msimbazi.
Timu ya mwisho ametoka timu ambayo inashiriki kundi A, iko kwenye kundi A, iko nafasi ya pili juu yake ambao wapo na nadhani Esperance.
Naam.
Manake ni kwamba timu yake ina uwiano mzuri wa yani kama ningekuwa ni timu basi ni zile top 4, kwa sababu wakimaliza msimu kisha wale timu mbili zile zinakutana, zile timu nne zinacheza, anapatikana bingwa wa
Naam. Maana yake zinacheza hadi hatua ya fainali kutafuta bingwa.
hadi hatua ya finali anapatikana bingwa ambaye anakuwa ni mwakilishi kwenye, alafu hao wengine walioshika nafasi ya pili ya tatu wanakuwa representative kwenye upande wa nini wa Confederation na Championship na Champions League moja.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tukiachana na hiyo ni kwanza mimi nimepata shaka kidogo kwenye usajili wake. Unajua rumors zimeanza asubuhi kwamba anataka kusajiliwa.
Ni kama bomu lilipuka hivi.
Kama bomu lilipuka hivyo, watu wengi sana walikuwa wanatamani, walikuwa wanajua anatambulishwa ni ambaye ameonekana jana kwenye mchezo wa APR yule, na ni Michael Charamba yule, kwamba pengine labda mwalimu kamconfirm amsajili, lakini taarifa za haraka haraka zikazuka ni kwamba ni nani, Babacar Sarr.
Alikuwa azungumziwi sana kwa muda mrefu. Naam, wa Mapinduzi Cup kule. Naam. Okay. Babacar Sarr.
Sasa bana, kabla tujaenda mbali, huyo anasema ni mpwa wake na Pape Matar Sarr ya beki tasa kutoka Tottenham Hotspur
Okay. Huko huko, naam. Ambaye pia ni raia wa Senegali, naam.
wa Senegal, ya anasema ni mpwa wake yule pale.
Okay.
Kwa hiyo tukirudi kwenye usajili ya wana vinasaba ya, kwa hiyo tutegemee pia walipiga Pape Sarr kule, hata tutaliona huko.
Wana vinasaba. Okay.
Sasa
Au ndo jamaa yake tena Malang Sarr yule ambaye aliweza kupita Chelsea, fullback hivi wao.
unajua majina ya Senegal kidogo yanafanana, Pape Sarr, sijui Pape nani, Pape Ousmane Sakho, sijui Osmani.
Yanafanana fanana. Okay. Pape Ousmane Sakho, Pape Ousmane Dembele, nani?
Yani majina ya ukanda ule ya uwezo kuyatenganisha.
Okay.
Hebu turudi kwenye issue nzima ya usajili. Takwimu zimezungumza kwamba amepita vilabu vikuu tofauti tofauti. Nadhani soka la kaskazini analielewa na pengine inaweza kuwa ni kazi rahisi sana kwa kwenda kucope kwenye mfumo ambao wa kocha ambaye yupo sasa hivi ni ambaye kocha ambaye yupo sasa hivi ni nani?
Naam.
Ni Abdel Benchika ambaye anatoka ukanda ule ule.
Abdelhak Benchika. Naam.
Kwa hiyo pengine labda soka analofundisha lina vinasaba na ukanda wa kaskazini ambako Pape Sarr amecheza kule. Sio kwamba ni wa kule, kacheza kule kwa muda mrefu.
Yes.
Nadhani kapita vilabu zaidi ya viwili.
Akiwa na Olympiacos ambayo umetaja US Monastir, manake tayari kuna vinasaba ambavyo la kule nchini Tunisia, maana ni kaskazini mwa Afrika ambako huko tunaamini soka lenye ushindani linaanzia huko ndo linakuja kwenye nini, kwenye hizi kanda nyingine.
Naam. Amecheza soka sana la kule nchini Tunisia.
Kwa hiyo pengine labda ni pendekezo la mwalimu ambaye aliona kwamba huyu kwa vile vinasaba vya kule itakuwa ni rahisi mimi kuja kuingia kwenye nini, kwenye mfumo wangu ya ambao natamani sana timu hii icheze ikiwa na balance ya kujilinda, na ikiwa inajilinda maana yake ni kwamba inakuwa inatengeneza uwiano.
Okay. Kwenye mfumo wangu.
Tukipata ushindi ama tukiwa tumeshaongoza, tuna uhakika wa kuunda ule ushindi wetu ambao tukufanyeje, ambao tutakuwa nao kwa dakika 90.
Tutakuwa nao.
Si umeona?
Naam.
Sio kwamba tunafunga halafu tunarudi tunakuja tutafanyaje? Tunasawazishiwa, tunatafuta tena hesabu nyingine za kwenda kufanyaje, kufunga goli.
Okay.
Nadhani hicho kitu ambacho amekitazama na amekizingatia Benchika kwenye usajili.
Amekizingatia katika usajili wa eneo hilo.
Kwa nini? Kwa sababu hata baada ya ujio wake, nadhani ilikuwa ni mechi ya pili ya tatu, tuliona style ya Simba kwenye kucheza ilibadilika, ikaacha kuruhusu mabao.
Okay.
Nadhani mechi ya kwanza kabisa ambayo aliruhusu bao ilikuwa ni dhidi ya Wydad Casablanca, ambayo dakika za mwisho kabisa alikwenda kuruhusu bao za jioni.
Yes. Dakika za jioni ananusu goli nao.
Lakini kwenye hizi dakika nyingine, labda tukio dakika 90, alicheza vizuri sana ukicheza zile extra time.
Okay.
Alicheza vizuri sana akiwa timu imepata balance, ikiwa timu inashambulia kwa wakati na kurudi kwa wakati. Ndio maana alivyotoka kwenye mchezo ule akaanza kuwasifia nini viungo ambao aliwapa kazi ya kuipa timu balance kwamba wewe bwana Mzamiru wakati tunaondoka, nani yule Kanuti rudi.
Kanuti, Sadio Kanuti.
Kanuti wakati tunaondoka, hebu ngoma urudi ufanye recovery ya nafasi ambayo imeachwa na huyu mchezaji ambaye ameenda kuongeza nguvu ya nini na kushambulia.
Okay.
Kwa hiyo kwa kiasi kubwa unaona ni namna kwa haraka haraka utaona kwamba ni mahitaji ya mwalimu, ni mpango kazi wa mwalimu ambao ya kombe la shirikisho msimu uliopita.
Ni mpango wa mwalimu. Na pengine alimuona US Monastir wamecheza kombe la shirikisho msimu uliopita.
Maana yake ni kwamba amemuona kwa nyakati tofauti tofauti, na pengine mwenyewe hata kabla ya hapo alikuwa anafuatilia soka la kule kule kaskazini, kwa sababu tunajua ni mataifa ambayo
Yana ujirani, yanakaribiana, yes.
yanakabiliana, yana ujirani. Kwa kama sisi hapa ambavyo tunaweza tukatazama ligi ya Kenya, tukatazama ligi ya Uganda, tukatazama ligi ya Rwanda.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nadhani amekizingatia kwa kiasi kubwa.
Naam.
Lakini kitu cha ambacho cha msingi cha kuzingatia sana kwa mashabiki wa Simba ni kwamba wao wasiwe na mategemeo makubwa, labda pengine kwa sababu alikuwa ni free agent, hatujui competition yake ilikuwaje.
Naam. Maanake ni angalizo na tahadhari.
Yaani kitu gani ambacho alikuwa kitu gani ambacho alikuwa anakifanya kabla ya kuachana na US Monastir?
Sio mechi moja tu tunaanza kumhukumu mchezaji.
Alivyotoka hapo alienda kukaa sehemu gani? Alivyotoka hapo alienda kufanya mazoezi wapi? Kwa sababu kwenye current club ni mara ya mwisho ni US Monastir. Pengine labda arudi nyumbani kuendelea na mazoezi ya kurecover mwili kabla hajapata timu.
Maanake ana miezi kama mwezi mmoja na miezi miwili maximum.
Ukichukua ni kama mwezi mmoja, miezi miwili, tuchukue miezi miwili ya maximum miezi miwili, so sababu Novemba 3 mpaka leo Januari 6, maana ni kwamba almost 2 months ana timu iko free agent. Kwa hiyo kwa hicho ni kitu cha kuzingatia kwamba asipewe makadirio makubwa kwa sababu ya lile eneo lina watu tayari ambao wameshapewa vitu vya kifalsafa vya kuipa balance Simba.
Okay. Okay.
Yeye anachokuja kufanya ni kuongezea pale ambapo mwalimu ataona kwamba wewe kwa uwezo wako, nilivyokutafakari, nilivyokutafiti, unastahili kukaa kurecover eneo hili, na kama ukiwezekana pengine hata beki.
Okay.
Tunasema falsafa za mpira zinazungumza kwamba mtu ambaye anacheza eneo la kujilinda la katikati ana uwezo wa kucheza kama beki, kwa sababu ni mtu ambaye anatumika kuroteti ama kupunguza makali ya ushambuliaji kwenye eneo la ulinzi la timu husika.
Eneo la kujilinda kukaba, naam. Naam.
Sawa.
Na tukiangalia age, Simba anaweza kumfaidi kwa muda mrefu kidogo, ina age inazungumza miaka 26, 26, 27 hapa maximum.
Umri miaka 27, miaka 20, mtu alizaliwa 97, maana yake atakuwa na miaka 26, si ndio?
26.
Sasa tukipiga miaka 26 hapo kwa haraka haraka ni kwamba ni ndio kipindi ambacho binadamu yeyote yule anakuwa yuko kwenye piki ya kuchakalika, kama nje tuna mpira, anakuwa yuko kwenye piki ya kuchakalika kutafuta mustakabali wa maisha yake.
Okay.
Lakini kwa Sarr ni kwamba na yeye yupo kwenye hali ya kuchakalika kutokana na kipaji chake iko nacho. Kwa hiyo nguvu ya kupambana bado ipo na uwezo wa kucheza mashindano yote yale kwa muda mrefu walau misimu mitatu minne upo.
Okay. Naam.
Kwa hiyo kitu ambacho kinasubiriwa ni matumizi ya namna gani ambavyo Benchika atakwenda kukaa naye na kumpa mpango kazi wake kwenye eneo la katikati la kujilinda. Pengine mimi kwa ninavyotabiri kuna mtu eneo la beki atapungua, afu jamaa atasogezwa eneo la beki kwa ajili ya kwenda kusaidizana na kina
Okay. Naam.
Wakina Inonga ambao mara ya Shemaroni, kuna mtu atapunguzwa kwa ajili ya kwenda kurecover ile nafasi, na kama sio kama mtu atapunguzwa, basi tunaona ile shift ama ya wachezaji timu moja kwa mechi moja na mechi nyingine ikawa kubwa eneo la katikati.
Akina Inonga na Shemaron. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ni eneo ambalo sasa hivi Simba wanafanya kazi kubwa kweli kweli kuhakikisha kwamba eneo lao linakuwa salama, lakini ndio maana unaona endapo tu eneo la katikati kishavuka mpira kwenda eneo la mwisho kwa upande wa Simba inakuwa rahisi kuruhusu goli, si umeona?
Timu inakuwa rahisi kuruhusu goli. Naam.
Kwa hiyo hicho mwalimu amekizingatia kwa kiasi kikubwa sana, ndio maana usajili wake umekuwa kama ni wa kushtukiza kulingana na aina ya kitu kile kitu ambacho kinaendelea kwenye michuano ya Mapinduzi. Anachokiona Benchika ndio kinakwenda kureflect sasa usajili ambao tunautazama na tunauzungumza sasa hivi.
Okay. Naam, Beni wamepita wengi pale kunako wekundu wa Msimbazi, lakini wanaohudumu katika eneo hilo la ukabaji wakiwemo Fraga Villa yule kwa Brazil, lakini pia James Kotei, watu kama akina huyu bwana aliyepita hapa katikati muda sio mrefu, nani huyo?
Flaga Viela. Yeah. Tadeo Lwanga.
Tadeo Lwanga.
Yeah.
Baada ya kuondoka kwao hao, kelele nyingi za mashabiki na wadau mpaka watu wanafika mbali wanasema kwamba chanzo cha Simba kuruhusu magoli ni kutokana na kukosa kiungo mkabaji Pasei. Ujio wake huyu jamaa Babacar Sarr pengine unaweza kaenda kuwa solution au mwarobaini wa eneo lile kama atafiti katika eneo hilo.
Yeah, inawezekana solution. Ndio maana mwanzo nikazungumza nikasema moja kati ya vitu ambavyo Benchika pengine ameruhusu usajili wa Babacar Sarr ni cha kwanza ni kuitafutia 100% ya timu. Tunavyokuwa tumeshafunga bao au tumeshapata matokeo, tupate namna ya kubalance kile tulicho nacho na kile ambacho tutaki, na kile ambacho tunataka kunyakuliwa, kwamba tunataka kufungwa, tunajilinda kuanzia wapi?
Okay.
Siku zote timu ambayo ina safu bora ya ulinzi, ulinzi wake sio second last defender.
Okay.
Tunaanza kwa first defender ambaye tunasema ndio viungo sasa, ambao wao ndio wanakuwa ni watu wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba timu eneo lao la kujilinda ile safu au ukuta usogelewi. Kwa hiyo sasa kama unataka kujilinda kwa muda mrefu wakati ambao unakuwa umeongoza, lazima sasa eneo lako la kiungo sasa cha kukaba kiwe imilivu, uwe na watu wawili, hata kama ukicheza double pivot, ina maana kwamba uwe na viungo wawili wa kukaba, wao wanasaidizana watu wawili ambao wanacheza eneo la kushambulia, lazima wawe imara muda wote.
Okay. Naam. Okay. Okay.
Cha pili, lazima wao wanazungumza lugha moja na falsafa moja ya mwalimu ambayo anakuwa amewapa kama mpango kazi wa nini wa mechi husika. Hicho ndio kitu ambacho lazima kifanyike kwa mujibu wa swali lako. Cha kwanza ni organization nzima.
Naam.
Organization inakuja kutokana na maelekezo ambayo mwalimu ameyatoa kwenye uwanja wa mazoezi na kwenye mpango kazi wake wa nini wa mechi husika.
Naam.
Hawezi ukaenda ukacheza labda wewe ngoja ngoja nikacheze au nimpange mchezaji kulingana na timu ambayo ametoka, labda US Monastir, labda na ligi aliyotoka ni ligi kubwa, ni ligi ambayo ina ushindani kila kukicha, unaona timu zinazotoka kule kuja kucheza huku zinashindana, basi nimpe nafasi direct moja kwa moja aende akafanyaje akacheze. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinazingatiwa kwa wachezaji ambao wanasajiliwa kwenye maeneo tofauti tofauti.
Naam. Beni, kuna kauli moja ambayo umekuwa ukipenda kuitumia kwamba ukiona anapasha beki ujue anatoka beki.
Yeah.
Ujio wa Babacar Sarr katika kunako wekundu wa Msimbazi, nafikiri idadi ya wachezaji wa kigeni kama wameongezeka. Unamwona nani akitoka akiachia ngazi kusudi Babacar Sarr aweze kuingia moja kwa moja kwenye kikosi? Kanuni hapa nchini.
Yani. Sasa hao kigeni nategemea utawatumia kwenye unaweza kuwa na wachezaji 10 zaidi ya 13 sasa. Hao 13 unaweza ukaona nao kwenye timu, lakini usiwatumie kwenye ligi. Ukawa na pa shift kwamba unakuja.
Beni, kukuuliza swali hilo ina maana hii.
Sasa Simba anaweza kawa na wachezaji nadhani atakushafika 13, si ndio?
Okay.
Anaweza kawa na wachezaji, lakini kwenye system ya TFF majina anasoma majina 12, lakini kwenye system ya CAF wanasoma majina 12, lakini kwenye majina yale 12 kuna jina moja aliruhusiwi kushiriki kwenye nini?
Naam.
Kwenye ligi kuu.
Ligi kuu.
Inashiriki klabu bingwa.
Champions tu pekee.
Huko klabu bingwa, huko ligi kuu haihusiki. Si umeona? Hicho kitu kinaruhusiwa.
Okay.
Nadhani ni msimu juzi Simba alifanya hicho kitu. Wakati wanamsajili nadhani alikuwa ni Francis Kahata kasi. Kuna msimu ambao Simba nadhani wanamsajili Francis Kahata kasi sikosei. Umeona?
Yule Mkenya
Yule Mkenya yule. Walifanya hicho kitu kwamba kuna nadhani Chama ndo aliingizwa ligi kuu na klabu bingwa ya kwenye system.
kwenye system. Na ukiangalia Ujio wa Babacar ni mchezaji ambaye anahitajika kucheza michuano yote kwa sababu ya eneo ambalo anahudumu ambalo limekuwa ni kilio.
Michuano yote. Sasa tunarudi kule kule, ukiona anapasha beki atoki winga, anatoka beki. Kuna mtu hapo lazima kidogo ataachia ngazi. Sijasema ni nani, lakini kwa asubuhi tulivyoamka tumeamka na taarifa mbili zinazohusu Simba. Cha kwanza, taarifa za Willy Essomba Onana kuhitajika na JS Kabylie aende akalipesi nafasi ya Simon Happy God Msuva ambaye aliachana na JS Kabylie zimeanza kutapakaa.
Okay.
Moja kati ya taarifa ambayo, moja kati ya watu ambao wameconfirm hicho kitu ni mwandishi nguli wa habari za michezo na za udukuzi barani Afrika ambaye pia ni admini wa peji zote za Kafu, Nick Jeyara, jamaa kutoka Ghana, ndo kaanza kuvujisha hizo taarifa.
Za kimichezo. Okay. Okay.
Umeona? Lakini bali na hapo kuna vyanzo vingi vya habari, tovuti za habari, magazeti ya anahitajika na JS Kabylie.
Vimeripoti kwamba Essomba Onana.
Sasa pengine labda Simba amefanya hivyo kwa haraka haraka kuona namna gani ambavyo anaweza akareplace nafasi ya Willy Essomba Onana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kipo kwa kama ameingia bei, kama umeona anapasha kiungo, ujue tayari kuna mmoja pale anakwenda kunyanyuka. Lakini bali na hapo, Simba sasa hivi amekuwa na mvutano na kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho.
Okay.
Simba mwanzo kabisa tulikuwa tumewahi kuripoti kwamba hawana mpango wa kuendelea na Sadio nani yule Saido Ntibazonkiza, umeona?
Kanouté. Sadio Katun, Saido Ntibazonkiza.
Sawa.
Na taarifa hizo ziliripotiwa sana na Mzambaga.
Pengine ziliripotiwa sana mpaka sasa hivi, mpaka ndo zipo kwamba kuna wachezaji wawili pengine wa kimataifa wanaweza wasiendelee na Simba, akiwemo Clatous Chama ambaye anasemekana pengine labda kwenye kikao cha mwisho kocha amesema hawezi kuendelea naye.
Okay. Okay.
Lakini Saido Ntibazonkiza na inasemekana pengine anaweza kawa ndo bye bye. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni thank you ziweze kuonekana. Kwa hiyo pengine ya kama Idris Ilunga Mbombo yuko zake Nkana pale kaenda kuchukua mikoba.
Kama kilichotokea kwa Idris Ilunga Mbombo,
Kwa hiyo hizo tunachokisubiri sisi ni kuona sasa replacements ya nani. Sawa, wanatoka viungo washambuliaji, hatujui mwalimu atakwenda kuwatumiaje wale viungo wakabaji wawili ambao wapo tunazungumza, kuna Sadio Kanouté, kuna Mzamiru Yassin, Fabrice Luamba Ngoma yuko pale na ameongezeka Babacar Sarr ambaye hawa wote wana kaliba moja ya uchezaji.
Fabrice Ngoma, Mzamiru Sali
Pengine labda kuna mtu anaweza akasogezwa juu. Sadio Kanouté kumsogeza juu kwa asilimia kubwa na penyewe anaweza akacheza, lakini hawezi kuofa kama ambavyo wachezaji wengine Chama anakuofa, pengine Sadio anakuofa, yeye labda atakuofa kwenye yale matukio makubwa, labda set pieces, atakuofa kwenye corner kick, atakuofa kwenye dead ball hizo, labda ya kushoot, labda yale zile mipira ambayo tunasema ni mipira ambayo imepoteza uelekeo, si umeona?
anakuofa. Okay. Na long ball kushuti golini na ni mtu ambaye amekuwa akipiga na.
Yani kwamba ume rebound kwa mchezaji, imerudi yeye kashuti ndani. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kifanyaje kinafanyika kwa upande wa Simba, ndio kinachoendelea baada ya usajili wa mchezaji. Kuna watu wanatafutwa kwa ajili ya kufanya replacement ya Babacar Sarr.
Naam, hicho ndicho kilichojiri kunako viunga vya Msimbazi ambapo leo tayari wamemtambulisha kiungo mkabaji Babacar Sarr kutoka katika taifa la Senegal, lakini kwa mara ya mwisho kiungo huyo aliweza kucheza katika klabu ya US Monastir ya pale nchini Tunisia, ambayo ikumbuke kwamba msimu uliopita US Monastir waliweza kucheza kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na waliweza kucheza na moja ya klabu ya hapa nchini Young Africans. Wote tuliweza kuona. Sasa tumezungumza mengi mno na mchambuzi wangu Benito Misana. Sasa mimi ni Karibu Mashaka, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Muhete. Endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo zinazoendelea kutokea ulimwenguni.